Ninamaanisha Ayubu alibaki katika hali ya uaminifu na Mungu wake, japokuwa hali kwa ngumu. Ayubu alibaki kuwa mwaminifu na Mungu wake. Ndugu yangu pendwa, baki ukiwa mwaminifu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataongea watakachoongea, lakini baki katika uaminifu na Mungu wako. Sema amen. Baki ukiwa mwaminifu katika Mungu wako. Wanadharau wokovu wako, wanakuona wewe si kitu, wamekuchezea, wanaona wewe si lolote. Nataka nikuambie siku ya leo, walisema hivyo, lakini warongo. Wewe ni kitu katika macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mkubwa katika Bwana. Sema haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waambiwa inafika mahali utapokea taji. Sema taji. Utazungushwa taji kwa sababu umeshindwa na hizi, umeshinda kwa sababu hizi taji ziko mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwekewa kilemba, unaweza kupatiwa kiti cha heshima, unaweza kuwekwa mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha First Timothy ama ngoja. The Second Timothy ama Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 8.
Timotheo wa pili mstari wa 4 mlango wa 8.
Ndiyo, soma mahali hapo.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya nini?
Ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali ni watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Maagizo ya kibinafsi. Jitahidi kuja kwangu upesi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Sema amen. Hebu rudia tena hiyo kitabu cha ya Timotheo hebu. Timotheo.
Inasema hivi: Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki
Anasemaje Timotheo? Basi tulia, songa kidogo hapo mbele.
ambayo Bwana humhukumu mwenye haki atanipa siku ile.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mwamuzi wa haki atanitunukia siku ile, wala si mimi tu, bali pia wote ambao wamengoja kwa shauku kudhihirishwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaongea vizuri sana Biblia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Turudie tena. Haleluya.
Amen.
Sasa nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mwamuzi wa haki atanitunukia siku ile, wala si mimi tu, bali pia wote ambao wamengoja kwa shauku kudhihirishwa kwake. Kungoja kwa shauku, kungoja kwa shauku kufunuliwa kwake. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wakiangalia huyu mtumishi wa Mungu Paulo, maneno haya alikuwa anayaweka kwa Timothy mwanawe, na akamwambia nitatunukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wanaotunukiwa taji ni wale ambao wamegandamana katika imani, wamegandamana katika hali ya kumngoja Bwana, wamegandamana katika hali ya kumtumainia Mungu peke yake. Wale ndio wameahidiwa taji. Taji haiwezi kuachiliwa vile unafikiria. Ufanye mambo yako, uvunje moyo, uhangaike, uende Chonyi, urudi uende Mombasa, urudi uende Nairobi, hauna mahali pa kutua. Mimi naona mtu kama yule hazipewa hiyo taji. Lakini yule ambaye atatunukiwa ni yule ambaye anamngojea Bwana na udhihirisho wake siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie hivi, huyu mtumishi wa Mungu Paulo aliyapitia magumu na akamtumainia Mungu katikati ya hiyo dhiki aliyokuwa anapitia. Ukisoma Acts of Apostles, soma pale, utaona ushuhuda wa Paulo kile alikuwa anapitia.
Paulo alikuwa anapitia mambo mazito. Paulo alikuwa anaumizwa, Paulo alikuwa anateswa, Paulo alikuwa anadharauliwa, Paulo alitemewa mate, Paulo sijui aliitwa nani. Lakini acha nikwambie, katika hali hiyo yote aliyofanywa, yeye alisimama na Mungu, aliendelea kumtumainia Mungu. Nimekuja nikwambie mpendwa, na kusisitiza maneno haya, licha tufani inavyovuma, endelea kumtumainia Bwana, kwa sababu lipo taji ambalo Mungu atakutunuku kwako. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri, pigie Bwana makofi mazuri. Ninaona ushindi ambao unaachiliwa kwa moto. Yule ambaye roho yake iko tayari inaachiliwa taji siku ya leo. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mchawi ambaye anakufuatilia kila uchao, nataka nikuambia kwamba leo anaenda kuondolewa, na hiyo itakuwa ni taji ya kutunukiwa na Bwana. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ataondolewa tena huyo mchawi. Amekutesa miaka mingi, sijui atapelekwa wapi. Wajuaje atapelekwa kuzimu? Yesu ako na uwezo wa kufanya lolote lile. Amen. Amen. Watakuja na magari kwako, watakuja na manyumba kwako, lakini wale si chochote. Aliye chochote ni wewe unayemtumainia Mungu peke yake. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Yesu anakuwazia mema na mawazo yake ni mema wakati wote, na wala neno lake halitaweza kushuka na kuondolewa kwako kwa jina la Yesu. Ahadi ni kweli, ni amina kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaliteswa mtumishi wa Mungu, alipigwa mtumishi wa Mungu, alipigwa micheledi mtumishi wa Mungu, aliwasoa mauti na akashikwa akaweka ndani. Paulo aliwekwa ndani, akaambiwa lazima atararuliwa, lakini Bwana akamtetea akiwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na roho ya kumtumainia Mungu utatetewa na Mungu wakati wote. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia maisha ya Paulo yalikuwa panda shuka, yalikuwa magumu kweli kweli, lakini alibaki kumwamini Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuweza kuachilia, maana Roho Mtakatifu alimshuhudia kwamba katikati ya hali hiyo utaenda kupewa taji ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu huwa anaongea na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko mengine yanasema kwamba Mungu ako karibu na wale ambao wanateseka, Mungu ako karibu na wale ambao wanadhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua katika hali hiyo jinsi unavyotembea, sema amen. Jinsi unavyotembea katika hiyo dhiki, kuna sauti na kuambia kwamba vumilia mwanangu, utauona ushindi wa Bwana. Lakini nafika mahali sauti hiyo unaiona kana kwamba ni ndogo. Shika sana, shika sana, shika sana sauti hiyo. Hiyo ndiyo itakao kutoa katika dhiki hiyo. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Roho Mtakatifu wa Bwana lazima atembee pamoja na wewe. Licha Paulo alipitia tufani, licha Paulo alipigwa, licha Paulo alipitia magumu, lakini yeye aliendelea kuisikiza sauti ya Mungu. Unayemtumainie Bwana, isikize sana sauti ya Mungu. Bwana katikati hiyo huwa Roho Mtakatifu wa Bwana anaongea. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Hiyo Mtakatifu wa Bwana atakaposhuka ndani yako, huwa amekuja kukuokoa na kukutenga na mambo fulani fulani. Sema haleluya. Mungu anajua yaliyo fulani gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, katikati ya hali unayopitia, maisha magumu, iko taji ya haki mbele yako Mungu amekuwekea. Tutasimama imara imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Be strong in the Lord. Sema amen. Be strong in the Lord. Sema amen. Haleluya. Usitingishike. Bwana asifiwe sana. Uwe kigogo na ukwamilie kwa Yesu. Waliokwamilia kwa Yesu hao ndio watakaopata zawadi za taji. Haleluya. Haleluya. Soma kitabu cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa 12 mpaka 15. Unasema nini?
Unasema
Unasema nini?
Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu
Pigie Bwana makofi kidogo halafu tuendelee. Pigie Bwana makofi kidogo halafu tuendelee. Hivyo Bwana akaubariki mwisho wa nani?
Zaidi ya mwanzo wake.
Zaidi ya mwanzo wake. Ni taji, si taji hiyo.
Ni taji, si taji hiyo.
Ni taji.
Bwana akambariki, akamtajirisha mtumishi wake. Maana inafika mahali Mungu anakutoanisha. Hivyo Mungu apindue na kubadilisha maisha yako yawe ya raha ama kuwekea taji, inategemea na moyo wako jinsi ulivyogandamana na Kristo. Sema amen. Kwa hivyo nataka nikuambie nini? Haijalishi maumivu unayopitia, gandamana na Kristo. Sema amen. Gandamana Kristo, sema amen. Gandamana na Kristo, sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ushindi uko pande yako. Bwana atakushindania, Bwana atakupigania, Bwana atakutetea. Sema amen. Kilichopotea kwa Ayubu, Bwana alimregeshea. Ni kwa sababu gani? Ayubu alikuwa mwaminifu katika Bwana. Ayubu alimtumainia Mungu katika hali hiyo. Licha watu waliomvunja moyo, licha watu wa pesa walikuja wakamvunja moyo, wakamwongelesha walivyomwongelesha, lakini naona Ayubu akasimama na Mungu na taji iliachiliwa tayari, taji ikaachiliwa tayari, utajiri uliopotea ukaregeshwa kwake, utajiri uliopotea akauona tena. Sema fire! Pigie Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo utakapovumilia mpaka mwisho, utauona wokovu wa Bwana, utauona ushindi wa Bwana, utaregeshewa kilichopotea. Sema haleluya. Kitu utakachofanya tu ni kutulia na Bwana. Sema amen. Moyo wangu moyo, sifa zote mpe Bwana. Sina raha moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Wakati wa shida, wakati wa raha, moyo usifadhaike, tulia na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo usifadhaike, tulia na Bwana. Bwana anakuja, hako na taji utukufu ambayo anaenda kuachilia kwako. Sema haleluya. Ongeza makofi kama niko pamoja na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio mwisho wa Ayubu, maana alipokea taji la haki kwa Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji msaada wa Mungu. Bwana asifiwe sana, ili ufike mahali ambapo utafika. Unahitaji utetezi wa Bwana ili ufike mahali ulipofika. Sema amen. Na kuona utetezi wa Bwana, rudia tena, ni lazima ukaweze kumtumainia Mungu, usimtumainie mwanadamu. Maana naambiwa mtumainie mwanadamu amelaaniwa. Haleluya. Kumbe aliyemtumainia Mungu amebarikiwa. Haleluya. Ayubu alionekana kana kwamba kamekuwa ni kama kadude kakupuliza na kwenda, lakini baadaye hawakuona kadude, waliona dude la moto, waliona moto aliyebarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huo wanakuona wewe ni hohehahe, lakini acha nikuambie, wakati unakuja watakuona umebarikiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuambie ndugu yangu, wengi wanaokuvunja moyo usiuangalie, shiconnect na mbingu peke yake. Sema amen. Pigie Bwana makofi kama tuko pamoja. Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wewe utapataje? Utaupataje? Ama wewe utaupata wakati utakapoendelea ama kumwamini Mungu katika hali hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji msaada wa Mungu na wewe utaupata wakati utakapoendelea kumtumainia Mungu katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huu msaada wa Mungu utaupata katika hali ya kuendelea kumtumainia Kristo. Bwana asifiwe sana. Wewe jichunguze maisha yako vipi? Maisha yako wewe yako vipi? Hebu niambie. Haleluya. Hayasemeki. Ni maisha ambayo ni ya dhiki, ni maisha ambayo ni ya shida, ni maisha ya kuteseka, ni maisha ambayo ni magumu. Endelea kumtumainia Mungu. Msaada wa Bwana utashuka kwako. Zaburi mlango wa 60. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi mlango wa 60 mstari wa 12. Unasema nini hapo? Zaburi mlango wa 60 mstari wa 12. Inasema nini maandiko?
Zaburi 60 mstari wa 12 inasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye Wakanyaga watesi wetu.
Kwa msaada wa nani?
Wa Mungu.
Tutafanya nini?
Tutatenda makuu.
Pigie Bwana makofi kama ni kweli hayo. Piga makofi amba. Amen. Piga makofi Bwana. Sema amen. Sema amen tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili ni zuri sana. Hebu rudia tena, rudia tena hapo.
Inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Kwa msaada wa nani?
Wa Mungu.
Tutatenda nini?
Makuu.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Biblia yangu inasema nini? Ngoja niangalie Biblia yangu inavyosema. Inasema nini Biblia yangu? Kwa msaada wa Mungu tutapata ushindi. Bwana asifiwe sana. Naye atawaponda adui zetu. Pigie Bwana makofi mazuri. Kwa msaada wa Mungu tutapata ushindi. Unaona kile kinaenda. Kwa hivyo ushindi wako uko na nani? Msaada ushindi wako uko na nani?
Na Mungu.
Pigie Bwana makofi mazuri kama unajua hilo, kama uko na Mungu. Haleluya. Daudi aliona msaada kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana aliwahi kumtumainia. Sema amen. Mtumainie Mungu ndugu yangu mpendwa. Sema amen.
Amen.
Kuangazia neno ni kwamba yeyote atakaye kuwa upande wa agano jipya ndiye atakayeshinda. Sema amen. Wewe umeokoka, uko katika agano jipya, wewe ndiwe utaushinda ulimwengu. Wewe ndiwe utashinda. Sema amen. Wewe ndio utafanya nini? Utashinda. Pigie Bwana makofi mazuri. Nasema utashinda. Nasema utafanya nini? Utashinda. Sasa katika hali hiyo ngumu, unashauriwa kumtafuta Mungu kupitia kufunga na kufanya nini? Kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Nisomee katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33:3. Mungu anamwambia nini Yeremia?
Niite nami nitaitikia.
Niite nami nitaitika.
Nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua.
Inatosha. Anaongea na wale ambao wanamtumainia. Yeremia wakati alipowekwa katika kisima kile cha Saint Malkia akufe pale, alimtumia nani? Alimtumainia nani? Alitoka kutoka. Simama na Kristo. Simama na Mungu. Simama na Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sema amen.